سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد. الحمد لله وكل الحمد لله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiwa tunaendelea na silsila yetu ya akhlaq, tumeeleza katika darsa iliyopita kuwa akhlaq ndio kila kitu katika dini ya Kiislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutumilizwa isipokuwa kwa kutimiza akhlaq, na akhlaqi ndiyo miqyas ya kumjua mwenye dini, mizani ambayo kwamba inatumika kujua nani ni mwenye dini na nani sio mutadayin, kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Akhlaq zinapokuwa zimekosekana katika jamii, basi jamii hiyo kilichobakia ni kupigiwa takbira nne, yani wamekufa. Ahmad Shauqi ambaye kwamba anajulikana kama Amiru Shuara anasema, wa idha usiba alqawmu fi akhlaqihim fa aqim alayhim ma'taman wa awila. Jamii inapokuwa imepatikanwa na msiba katika akhlaqi, akhlaqi zao ziko chini, hawana akhlaqi, fa aqim alayhim ma'taman wa awila, kilichobakia sasa ni kuweka matam na awil na kilio. Matam ni kinyume cha harusi. Matam ni sehemu wanapokuwa wamefiwa. Kwa Kiswahili wanatumiaje Amsaidi? Matanga. Fa aqim alayhim ma'taman, wafanyie matanga na kilio, yani wamekufa. Kunapokuwa kumekosekana akhlaq. Na katika baiti nyingine anasema innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu ni akhlaqi, zikiwepo akhlaqi basi na wao wapo, lakini akhlaqi zikiondoka na wao hawapo. Hata kama miili itakuwa ipo, lakini watakuwa maanawiyan hawapo. Tumesema akhlaqi zimepatwa na inhitat, kuteremka daraja ya chini kabisa katika zama ambazo kwamba tunaishi ndani yake. Mambo yote yamekuwa ni kinyume, yamegeuka rasan ala aqib. Qudwa za mashababu wetu na vijana wetu, badala ya kuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallama, wamekuwa ni wanariadha, wanatamthilia, ndio qudwa wa mashababu zetu. Leo unaona kijana wa Kiislamu namna alivyonyoa, huku amepiga kipara, huku amepiga kipara, amewacha kilaini cha nywele katikati, anajiiga na mchezaji fulani. Leo unamwona kijana wa Kiislamu mavazi yake anayovaa anajiiga na mwimbaji fulani. Hawa ndo wamekuwa ndo kudwa wa mashababu zetu, ambapo kudwa wetu ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika jamii zetu mtu akiwa ni mrongo na mwenye kutukana anaitwa fannan. Mtu akiwa ni mrongo na mwenye kutukana. Mtu akiwa anakula haramu anaitwa mutahadhir, ameendelea sana huyo. Na sharif, mtu anayejizuia na haramu anaitwa mutakhallif, yuko nyuma huyo. Mtu unajua muamala huu ni muamala una riba, ni haramu kisheria, mimi sitofanya muamala kama huu, najizuia, wainjoliwa katika jamii fulani bana, mpaka leo ankaa kizamani zamani. Sasa imekuwa kufata sharia, kufata akhlaq za Kiislamu ni takhalluf, kutoendelea Na kinyume, kuvunja akhlaqi na kuvunja sharia ndio kuendelea. Mizani gani ambayo kwamba sisi tunazitumia? Inaonyesha kwa umma ni umma mayita, na ndio pale tukasema, tukaona kuna haja ya kuzungumziwa akhlaqi kwa wingi, na tuliashiria kuwa akhlaqi ziko nzuri na ziko mbovu, na sisi tutaanza kuelezea akhlaqi mbovu. Kwa nini? Kwa sababu siku zote wanazuoni wa tarbia wanatuambia kwanza tanguliza kusafisha kabla hujapamba sehemu yoyote. Kwanza safisha ndio uje upambe, lakini ukipamba na uchafu huko utakuwa hakuna maana yoyote. Tabia mbovu zinaitwa uyubu nafsi na wanazuoni wa tarbia, na zinaitwa amradhul qulub, maradhi ya nyoyo na aibu za nafsi. Nafsi ndio adui mkubwa wa mwanadamu. A'da a'daika nafsuka allati baina jambaika, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi katika kitabu chake Az-Zuhd, asema adui mkubwa wako wewe mwanadamu ni nafsi yako hiyo ambayo kwamba ipo katika mwili wako, hiyo ndo adui mkubwa wako. Sasa mwenyewe utajua namna ya kupeleka naye. Ukimpa nafasi akupeleke, ujue umemsalimishia adui wako mwili wako na moyo wako, atauchafua moja kwa moja. A'da a'daika nafsuka allati baina jambaika. Na ndio Sayyiduna Umar radiyallahu anhu akawa anasema al-ajizu man ajaza an siyasati nafsihi, aliyeshindwa ni yule ambaye kwamba ameshindwa kupelekesha nafsi yake. Anayeweza kuipeleka nafsi yake hundo hajashindwa, lakini aliyeshindwa na kupeleka nafsi yake akaiwacha nafsi ikawa inampeleka yeye itakavyo, huyu ndo aliyeshindwa. Na Sayyiduna Yahya ibn Mu'adh asema man arafa nafsahu arafa rabbah, atakayejua nafsi yake bila shaka atamjua Mola wake. Kuijua nafsi yako vipi? Tutaona mbele huko namna gani mtu aweza kuijua nafsi yake. Na wanazuoni wengine wakasema man sasa nafsahu sada nasahu, yoyote atakayeweza kuiendesha nafsi yake. Sasa ni neno ambalo kwamba linatumika mara nyingi hata katika Kiswahili. Siasa, ukisikia siasa yatokamana na neno sasa. Sasa yasusu siasatan ni neno la Kiarabu siasa, yani kupeleka mambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitamka katika baadhi ya ahadithi zake akasema, kanat banu israila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiy wala nabiyya ba'da. Tasusuhum anbiya'uhum, wakiwapangia mambo yao. Sasa man sasa nafsahu, atakayeweza kuipangia nafsi yake akaiendesha yeye, sada nafsahu, yeye ndo atakuwa ni mkubwa katika sada nafsahu, atakuwa ni mkubwa na mwenye daraja katika jamii anayoishi ndani yake. Na tumeyaona hayo waliopata daraja za juu, auliyaullahi salihin, mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakufika daraja ile isipokuwa walizipeleka nafsi zao wakaweza kupambana nazo, wakawa hawakuzipa nafasi zile nafsi. Man sasa nafsahu sada nasahu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake asema, laisa shadidu man ghalaba an-nas, innama shadidu man ghalaba nafsa. Sio mwenye nguvu yule anayeshinda watu. Usione ukishinda watu ndio utakuwa wewe ni mwenye nguvu. La, mwenye nguvu ni yule anayeshinda nafsi yake. Itakuwa kuna maana gani ikiwa wewe wawashinda watu lakini nafsi yako ya kushinda? Una mwili mkubwa, pengine una nguvu, wampiga mtakaye, wafanya utakalo, mtaa mzima ukuogopa wewe, umewashinda watu, lakini nafsi yako ya kupeleka itakavyo. Maasi yote ni tabia zako, awamiri za Mwenyezi Mungu huzifati, na wahi zake wewe ndo anguka ndani yake, utakuwa una shida gani? Laisa shadidu man ghalaba an-nas, mwenye nguvu sio anayeshinda watu, innama shadidu man ghalaba nafsi, mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba anayeshinda nafsi yake, ambaye kwamba ndio adui mkubwa wake, na maadui ni wengi, si mmoja.
Yule mmoja asema, inni bulitu bi arba'in ma sullitu illa li ajli shaqawati wa anai iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kaifa alkhalasu wa kulluhum a'dai. Asema mimi nimepewa balaa, balaa yenyewe ni mambo manne. Mambo manne haya hayakuletwa kwangu isipokuwa ni ili nipotee. Mambo yenyewe manne haya yenye kupoteza, Ibilisi. La kwanza ni Ibilisi. Ibilisi atafuta kila maana akupoteza, kila namna akupoteze, akupoteze, na amechukua waadi haswa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa atampoteza mwanadamu, isipokuwa nani? Lakini illa ibadaka almukhlasin, isipokuwa wale waja wako ambao kwamba ni mukhlasin, umewatakasa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia wewe mwenyewe, wataka kuingia katika wale ambao kwamba Ibilisi ataka kuwapoteza ama wataka kuwa katika ibadullahi mukhlasin? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika hao. Ibilisi ni wa kwanza. Wa pili ni ad-dunya, dunia. Dunia inampori mwanadamu, inampeleka mbio, haoni kitu chengine, yeye hamu yake kubwa ni dunia tu. Namna gani atakuwa na mali mingi, namna gani atakuwa na watoto wengi. Adui wa pili ni dunia. Adui wa tatu ni alhawa, matamanio. Matamanio, kila mmoja ameweka matamanio yake mbele, na matamanio yapo katika kila kitu. Hata kuzungumza sana ni matamanio, kutukana ni matamanio, shahwa za tupu ni matamanio. Mwanadamu adui wake watatu ni matamanio. Wanne na mkubwa kushinda wote, kushinda Ibilisi. Naam, kushinda Ibilisi ni an-nafs, nafsi yako wewe mwenyewe mwanadamu ni adui kushinda Ibilisi. Ndio tunaona kuna baadhi ya wanadamu wamefika daraja ikawa sheitani ni mwanafunzi kwa wao. Baadhi ya wanadamu mambo walionayo na vituko na vidimbi walivyonavyo, shetani mwenyewe huenda akachukua kozi kwao akasoma. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu. Faatba'ahu, angalia Mwenyezi Mungu azungumza, faatba'ahu ash-shaytanu, shaytani akamfuata. Sio yeye akamfuata shetani, ni shetani akamfuata yeye, na maana yeye ana durusi za vidimbi zinazomshinda sheitani. Sheitani ameshindwa na huyu bwana mpaka anakuja kupiga goti kwake kusoma. Na kweli mangapi alikuwa hayapo zamani, twayaona katika zama zetu. Angekuwa sheitani yajua, isingefanyika sahihi peke yake, ingekuwa ishafanyika na huko mwanzo. Hila hizi ingekuwa shetani amezitumia pia siku za nyuma, lakini zimekuja sasa ni kuwa sisi tumepanda daraja kubwa katika ulum za kupoteza, mpaka shetani anachukua kwetu madarasa. Kwa hivyo nafsi ndio adui mkubwa wa mwanadamu, atakayeweza kuipeleka basi atafaulu bila shaka. Na al-Imam al-Hasan al-Basri asema mnyama ambaye kwamba hatulii anahitajia nini? Anahitajia kamba afungwe ili asikimbie, ili asipotee. Basi mnyama kama yule kuhitajia kwake kamba, nafsi yako mwanadamu yahitajia kamba zaidi kuliko yule mnyama. Nafsi yako yataka kufungwa zaidi kuliko yule mnyama ambaye kwamba hatulii, kwa sababu nafsi yako haitulii zaidi. Katika kwenda katika upotevu ni mara moja nafsi yako. Nani huyu? Al-Hasan al-Basri na al-Imam Sufyan Thauri rahimahullah, mmoja katika asalafu salihu ridwanullahi alayhim ajma'in. Al-Imam Sufyan Thauri asema hakuna kitu nimekialiji kikawa ni kizito kama nafsi yangu. Nimepatwa na maradhi sampuli tofauti tofauti, lakini hakuna maradhi yaliyokuwa ni mazito zaidi katika maradhi ambayo kwamba nimejitibu kama nafsi yangu. Kwa hivyo nafsi yako ujue ndio aada aadaika, ndio adui mkubwa wako. Lazima ulitambue hilo, ujue maradhi ambayo kwamba yanakuletea nafsi yako, ujue maradhi kama yale, ujue na matibabu, namna ya kuyatibu maradhi kama yale, ndio upate kuondoa uchafu na maradhi katika moyo wako na katika nafsi yako. Pengine mtu atauliza, nini alama ya kujua kuwa moyo wako una maradhi? Utajuaje? Utajua kwa alama moja. Moyo unapokuwa Kosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake, ujue moyo huo una maradhi. Na kuwekwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako ni kwa mahaba. Moyo ukiwa umejaa mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauna kitu chengine chochote, ni Mwenyezi Mungu tu ndani ya moyo. Ina maana ukipenda wapenda kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu. Maanake mtu anaweza kusema sasa shekhe fulani sisi twampenda, ina maana ni kitu cha pili, umempenda kwa ajili ya nani? Kwa kuwa yeye anashughulika na dini ya Mwenyezi Mungu, anafikisha risala. Kwa hivyo umempenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukichukia, uchukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu shuhudi yako ikiwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unachokiona wamuona nani? Wamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo jua kuwa mwili wako, moyo wako ni salim, hauna maradhi. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayupo ndani ya moyo wako, moyo wako ujue una maradhi. Kwa hivyo alama ya kujua kuwa moyo una maradhi ni kuweko Mwenyezi Mungu ama kutokuweko Mwenyezi Mungu katika moyo wako. Na tumesema zaidi ya mara moja katika durusi zetu kuwa maneno hayatoshi. Mtu asiseme tu kuwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu vitendo vyake na mambo yake anayoyafanya ni kinyume na maneno yake. Hilo halitakikani. Mahaba ni aqwal na af'al, unayoyasema wayatarjim, wayafasiri katika vitendo ambavyo kwamba unavyovifanya. Lakini useme kitu na hakuna dalili ya kitu kama kile, inabakia ni daawi. Wadaawi in lam tukam alaiha bayinatun fa ashabuha ad'iya, inabakia ni madai, si ukweli. Kwa hivyo lazima mahaba ya kikweli kweli. Mwenyezi Mungu amekuamrisha jambo fulani ni ufanye. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Mtu ikiwa anampenda mtu moja kwa moja huwa anamsikiliza, na tunayaona sisi katika jamii zetu, ikiwa kuna mtu unampenda akikwambia kitu ataka ukifanye pale pale, usubiri kesho. Kwa nini? Kwa sababu wampenda. Sasa wewe vipi uwe wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alafu amri yake huifuati? Kuna mahaba kweli hapo? Hakuna. Kwa hivyo imma umuingize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako mzima mzima, ama ikiwa utajiweka kiibilisi, basi muingize ibilisi katika moyo wako. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika vitabu vyake anataja kisa, kisa chenyewe kina ibra kubwa. Ibn al-Qayyim anasema safari moja kuna panya mdogo amepita njiani akamwona ngamia mkubwa. Panya amuona ngamia mzuri, akampenda yule ngamia. Panya ampenda nani? Ngamia. Akaishika ile kamba yake akawa anaenda naye nyumbani. Ngamia maskini akawa anamfuata na yeye amempenda, ampeleka nyumbani. Wakifika nyumbani, panya akiona mlango nyumba yake, ndo akili inamjia sasa, huyu ngamia atapita vipi hapa? Huyu ngamia ataingia vipi hapa? Sasa angalia maneno aliyotoa ngamia. Ngamia akamwambia, sikiza, ima umtafutie kipenzi chako nyumba ambayo kwamba itakuwa ni munasib na yeye, ama utafute kipenzi ambacho kwamba kitakuwa ni munasib na nyumba yako. Ni moja katika mawili. Ima tafuta nyumba ambayo kwamba itakuwa ni munasib na kipenzi chako, tafuta nyumba kubwa ambayo waweza kuingia ngamia, ama utafute kipenzi ambacho kwamba kitakuwa ni munasib na nyumba yako, ni panya mwenzako, ni kiumbe chingine chochote kidogo kama panya mamdogo wake aweze kuingia pale. Sasa moyo wako ima umuingize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujiweke vile anapotaka yeye kama kweli wampenda, ama uende kwa wengine kina Ibilisi na shetani na hawa. Ni moja katika mawili. Kama kweli wampenda Mwenyezi Mungu, moyo wako uandae vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huna mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama moyo wako hauna istidadi Hauna maandalizi ya kumpokea Mwenyezi Mungu katika moyo wako, basi angalia mwingine ambaye kwamba atakuwa ni munasib na moyo wako. Ikiwa ni moyo wako ni moyo wa maradhi ya kiburi na riai, nenda kamchukue Ibilisi, maanake ndo munasib hapo. Yeye ndo alosema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko Adam. Yeye ndo alikuwa na nini? Na riaa na kujiona na sum'a na takabbur. Ikiwa moyo una takabbur, anayenasibiana na huo moyo ni nani? Ni Ibilisi. Kwa hivyo alama ya kujua mtu kuwa moyo wake una maradhi ama hauna maradhi ni nini? Kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huo moyo. Na moyo ni kama mwili. Mwili ima utakuwa una maradhi ama ni mzima, uko sahihi. Ukiwa una maradhi mwili hutibiwa, na ukiwa ni mzima, alwiqayatu khairun min alilaj, prevention is better than cure. Ukiwa ni mzima hutosubiri maradhi yaje ghafla, huwa tayari wajikinga, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Utajikinga na kila maradhi ambayo kwamba yameingia katika jamii. Na moyo nao ni hivyo hivyo, ima ni mzima, ima una maradhi. Ukiwa ni mzima, wautilia nguvu ule moyo, wikaya sasa unafanya ili usipatwe na maradhi, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, kumwingiza Mwenyezi Mungu, kuingiza mahaba yake katika moyo wako, kushughulika kila kitu wewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa unauzuia ule moyo usiingiwe na maradhi. Ikiwa moyo ule ni mgonjwa, una maradhi, ina maana wahitajia nini? Kutibiwa. Ina maana wahitajia kutibiwa. Kutibiwa tutautibu vipi? Tutaona huko mbele. Jambo lingine, mwili unapokuwa ni mgonjwa, unapokuja kutibiwa, ni lazima ustahimili uchungu wa yale matibabu. Kama ni sindano utadungwa, kama kuna kushonwa, kama kuna nini, lazima yale machungu ustahimili. Kwa nini? Kwa sababu watibiwa mwili wako. Na ujue hivyo hivyo kuwa moyo nao katika kutibiwa kuna machungu, lazima uyastahimili. Si sahali. Tusione kuwa kutibu moyo ni sahali, la, kuna machungu tena zaidi ya mwili. Machungu yenyewe ni vipi? Ni katika kupambana na nafsi. Nafsi si sahali, hakuachi vipi, lazima upigane nayo kisawasawa. Kwa hivyo lazima ujitolee, mimi napigana nayo, sitaki mchezo. Sasa umuhimu wa mwili utakuwa ni mkubwa kuliko umuhimu wa moyo. Tutaogopea miili yetu na tuweze kustahimili kwenye miili yetu, tusiweze kustahimili katika nyoyo zetu, haiwezekani. Kwa hivyo alama ya kujua kuwa moyo una maradhi ama ni mzima ni kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya moyo kama huo. Tayib, namna gani tutaurudisha huu moyo katika siha, katika afia, ikiwa tayari moyo huu una maradhi? Tumepata moyo una maradhi, tutaurudisha vipi katika siha? Kurudisha moyo katika siha ni kwa istiqama, kufuata at-tariq al-mustaqim, njia iliyonyoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea njia hii hapa, ifuate. Hata kama hutoweza kuingia katika ile njia, basi usijiweke mbali sana, kuwa karibu pale, hutapotea, utafika kule kunapoendwa, ambapo ni wapi? Makusudio yetu ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twaenda huko tumwelekea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chingine tunachokitaka. Makusudio yetu ni ridha Allah na murafaqatu rasuli fil janna, ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na mtume katika pepo. Ikiwa ni dunia, dunia tutaiwacha hapa hapa. Dunia ikiwa tutafanya kazi, tutafanya nini, ni kwa sababu ya kupata tu, tusizunguke tukanyosha mikono, lakini sio malengo yetu. Malengo yetu ni ridha Allah wa ridha rasuli. Sasa ili tufike katika malengo, lazima tuwe katika njia ya kisawasawa. Tukiwa tutafata njia za mipito, tutapotea. Ikiwa tutafata njia za mipito, hatutashika ile as-sirat al-mustaqim, tutapotea. Na ndio wanazuoni wanasema kun fi tariq tasil, Kaa katika njia iliyonyoka, utafika moja kwa moja. Na ikiwa ama pengine huenda ukapata mtu akakushika mkono ukafika mapema zaidi. Kuwa katika njia utafika bila shaka, kwa sababu njia imenyoka hiyo, hutopotea, hakuna vichochoro. Ama huenda ukapata mtu akakushika mkono ama akakupa lifti, uko katika njia, amepita mtu na gari lake akakubeba akakufikisha kule, ukafika mapema, sivyo kama ulivyokuwa utafika kwa kutumia miguu. Sasa Muislamu anakuwa katika at-tariqul mustaqim ili afike, na huenda akapata sheikh ambaye kwamba ni arif billah, anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua maradhi ya nyoyo na ajua namna kuyatibu. Huenda akakupata akakushika mkono akakufikisha mapema zaidi huko uendapo, ama ukapata rafiki ambaye kwamba mtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakushika mkono mkaenda mkafika mbele zaidi ama kwa haraka kuliko ukitembea mwenyewe. Kwa hivyo al-istiqama ndio ilaji, dawa ya kurudi katika at-tariq al-mustaqim. Na istiqama sio sahali, istiqama si sahali. Na ndio naona Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema shayyabatni Hud wa akhawatuha, imenizeesha mimi Hud na ndugu zake. Surat Hud ilimzeesha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mmoja katika wanazuoni alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, ni wewe uliosema Hud imenizeesha? Akamwambia naam. Akamwambia malladhi shayyabaka minha, ni kitu gani kilichokuzeesha katika Surat Hud? Akhbaru al-umami, ni habari za umma waliotangulia zilizotajwa pale, kitu gani ambacho kwamba kimekuzeesha haswa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qauluhu ta'ala fastaqim kama umirt, fastaqim kama umirt, kuwa na istiqama kama ulivyoamrishwa. Ndio iliyozeesha. Ndoto hutajwa katika ahkami, si dalili, lakini hutajwa kama kupamba. Ndoto hazitumiki kama dalili, lakini maadamu ni kitu cha kupamba chatumika katika at-targhibu wat-tarhib, haina neno wanazuoni hutumia. Kwa hivyo kilichomzesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni amru bil istiqama, alipoamrishwa kuwa na istiqama. Ndio tukasema istiqama sio kitu sahali. Ikiwa kilimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam mvi, sio kitu sahali. Na ndio pale tukaambiwa kila katika raka tusome surati al-Fatiha. Kwa siku tunaswali rakaa 17 za faradhi, na katika kila raka tunasoma surati al-Fatiha, ndani yake kuna ihdina sirata al-mustaqim. Sasa tasawwar, mara 17 kwa siku wamuomba Mwenyezi Mungu akuelekeza njia iliyonyoka. Ina maana sio sahali kufika kuwa na istiqama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuweze kuwa na istiqama. Istiqama ni kuwa kati na kati, usilemee kulia wala kushoto. Hata katika ibada mtu hatakikani alemee. Kulemea ni vipi? Imma kutapatikana ifrat ama kutapatikana tafrit. Imma kutapatikana kuvuka mpaka katika kufanya ama ukavu katika kutofanya. Ndio ifrat na tafrit. Sasa katika ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alqasda alqasda tablughu, unapofanya ibada fanyeni kwa nini? Kwa iktisad, kwa uchumi. Yani unapokuja kuswali, umeamua utaswali swala ya usiku, swali rakaa mbili, anza polepole kidogo kidogo, lakini hakikisha unaswali kila siku, kwa sababu ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali inampendekeza kwa Mwenyezi Mungu ni ile yenye kudumu. Kwa hivyo kuwa katika iktisadi katikati, usiende ukaswali rakaa 100 ukachoka miguu, kesho ukashindwa kuswali, itakuwa ni ifrat. Wala usiwache kabisa, itakuwa ni tafrit, kuwa kati na kati. Kwa hivyo kutibu maradhi ya moyo na kurudisha moyo katika siha, kuondoa yale maradhi yaliyoko ndani yake ni kwa al-iqtisadu, pia katika akhlaq.
Sawa, kuwa na al-istiqama, kuwa kati na kati. Ikiwa mtu ni bakhili, na maana yuko katika tafriti ama yuko katika ifrat. Toka huku kuwa ni mkarimu, lakini usiwe ni mwenye kufanya israfu. Ikiwa mtu ni wa ghadhabu sana, toka huku njoo katikati, wala usiwe ni mwenye kunyamazia mpaka maasi au makosa yanayofanya mbele yako, yanayofanyika mbele yako, ama usighadhibike kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haitakikani. Kinapofanyika jambo ama linapofanyika jambo anaasiwa Mwenyezi Mungu mbele yako, lazima uweke sawa, usahihishe, maana hivyo ni makosa. Kwa hivyo usiwe huku wala usiwe huku. Mtu ni muoga, jubn, toka katika uoga njoo katikati, uwe ni shujaa, lakini usiwe ni jambazi, usiwe ni katili. Kati na kati, kuwa na istiqama ndiyo dawa ya kurudishia moyo katika siha yake. Ni njia zipi ambazo kwamba tuweza kuzishika zikaturegesha ama zikatujulisha maradhi ya moyo? Kila mmoja ataka kujua maradhi ya moyo na ataka kujua njia ambazo kwamba zitamsaidia kuyajua maradhi ya moyo. Njia zenyewe ni zipi? Njia ya kwanza, na kujua ni lazima tujue ndio tuweze kuyatibu. Na wanazuoni hutuambia kujua shari ndio vizuri, kwa sababu utajizuia usije na wewe ukaingia katika ile shari. Araftu sharra la lisharri bal litawaqihi wa man la ya'rif ash-sharra min al-khairi yaqa'u fihi. Mmoja katika washairi kasema, araftu sharra, nimejua shari, la lishari, si kwa kutaka kufanya ile shari, bal litawaqihi, bali nimejua kwa sababu ya kutaka kujizuia na ile shari. Wa man la ya'rif ash-sharra min al-khairi yaqa'u fihi, ikiwa mtu hajui kupambanua, hajui kutofautisha kati ya shari na khairi, ataanguka katika shari. Utakwenda kufanya shari ukidhania ni khairi. Na mangapi watu tunaona wanayafanya, wengine kwa jina la Uislamu haswa, na mtu anaona kuwa ndio usawa wenyewe huu na ndiyo njia sawa, kumbe ni shari, ni makosa matupu. Kwa hivyo unapokuwa unajua shari utaweza kujikinga nayo. Na al-Imam al-Ghazali asema, idha ahabba Allahu mra'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mtu, absarahu uyuba nafsi, humuonesha aibu za nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda hukujulisha aibu za nafsi yako. Kwa nini? Ili upate kujua maradhi yenyewe ni yapi, uweze kujikinga nayo. Lakini ukiwa huyaoni maradhi yako, utabakia na maradhi mpaka utafariki. Kwa hivyo anayejua aibu zile za maradhi ama maradhi ya moyo ataweza kujitibu. Asiyejua atabakia ni hivyo hivyo, ni mgonjwa wala hana habari. Kama mwili vile vile tunavyozungumza kule, leo mtu unaweza kutoka ukaenda hospitali, pengine uko wasikia homa, huna habari, umekwenda kule umepimwa, kumepatikana kuna kensa, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote na maradhi yote mabaya. Umekwenda wewe ni homa, umefika kule wapimwa, waambiwa ni kensa, tena ishaenea na unayo miaka, una habari siku zote hizo. Kwa kuwa ulikuwa hujui una maradhi ya kensa, ndio maana hukujitibu. Lakini matibabu yanaanza hapo pale unapojua. Ukishaambiwa tu ni kensa, ndipo pale mbio za kwenda India zinaanza, ndipo pale mbio za kwenda Moshi zinaanza. Sasa mtu anapojua maradhi ndipo pale anapojitibu, lakini kuna wengine hawayajui maradhi wanayo, ndio maana hawajitibu. Ndio tukasema tunataka tuzungumzie uyubu nafsi kwanza, maradhi ya moyo, ili tujue ni maradhi gani ambayo kwamba tunayo na tiba yake ni nini, tuweze kusafisha nafsi zetu. Njia gani utajua maradhi ya moyo ama uyubu nafsi? Njia ya kwanza ni kukaa mbele ya shekhe, shekhe ambaye kwamba ni arif billah, anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shekhe ambaye kwamba anamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anajua kila sampuli ya maradhi ya moyo. Unapokaa mbele yake akawa anakulea shekhe kama yule, ataona maradhi yako wapi na namna gani Atakutibu uweze kutoka katika maradhi kama yale. Na zamani masala yalikuwa ni hivi, kila mmoja ana shekhe ambaye kwamba anamuongoza. Hatuwezi kuwa sawa ikiwa mmoja anajua njia na mwingine hajui. Sisi hapa kidunia tu, mara ngapi mtu amtafuta mtu asema mimi bana nimetumwa. Umetumwa wapi? Nimetumwa Ukunda, lakini Ukunda mimi sijaenda, kwa hisani yako njoo twende unionyeshe njia. Ukunda mbali, hapa hapa Magongo, nataka kwenda sehemu fulani Magongo, nasikia wewe ushafika, kwa hisani yako twende unionyeshe njia. Ukienda naye yule bwana si sawa na ukienda peke yako, ukianza kuzunguka zunguka na kuuliza. Kwa hivyo siku zote ukipata mtu ambaye kwamba njia anaijua, mambo yanakuwa ni sahali zaidi. Kwa hivyo unapokaa mbele ya shekhe akawa anakulea shekhe kama yule, bila shaka utaweza kujua aibu zako, aibu za nafsi zako na maradhi ya moyo wako, na kuweza kujitibu kutokana na maradhi kama hayo. Tumesema zamani watu wote walikuwa wakikaa mbele ya mashehe, wakilelewa na mashehe. Siku hizi imekuwa ni uzito kupatikana shehe mwenye sifa za kuweza kulea, ni vigumu. Azza fi hadha zaman, imekuwa ni vigumu kupata shekhe mwenye sifa hizo. Kwa nini? Kwa sababu mashehe wenyewe wamejaa maradhi. Tuzungumze waka ulio hayo maradhi ambayo kwamba tunazungumzia maradhi ya moyo, mashehe wenyewe wanayo. Sasa yeye mwenyewe anayo, hawezi kujitahirisha nayo, atamtahirisha mwenzake. Mashehe wangapi leo wana riaa? Mashehe wangapi leo wana suma? Mashehe wangapi leo wana kibri? Wallahi wako wengi tu. Mtu hakuna anayejichukua kama yeye, mtu hakuna anayejiona kama yeye. Sasa unatarajia huyo aweze kumtibu mwingine? Yeye mwenyewe hawezi kujitibu. Ya ulama ya milha albalad man yuslihu almilh idha almilhu fasad. Mwingine asema bilmilhi nuslihu ma qad yukhsha taghayyuruhu fa kaifa bilmilhi in hallat bihi alghiyaru. Chumvi sisi huitumia kutengeza vitu ambavyo kwamba vitaka kuharibika. Kitu kitaka kuharibika kitwe chumvi kisipate kuharibika. Sasa swali ni kuwa hiyo chumvi yenyewe ikiwa yataka kuharibika utaitengeza na nini? Chumvi yenyewe sasa yaharibika, tutaitengeza na nini? Sasa hawa wanazuoni ambao masheka ambao kwamba wanatarajiwa waongoze watu, waole watu, wao wenyewe wahitajia kulelewa. Watakaowalea watu nani? Na watakaowalea wao nani? Sasa imekuwa ni vigumu, hata kama mtu atakuwa yuko tayari kujitolea, mimi nataka kujitibu. Bana, ukijitibu ujue kuna marara, kuna adhabu ambayo kwamba utaipata si rahisi, lazima ustahimili. Niko tayari kustahimili, ingawa wengi hawako tayari kustahimili. Wengine wajitolea, mimi niko tayari kustahimili. Haya, matabibu wako wapi? Matabibu hakuna. Faida gani? Imekuwa maradhi yanakithiri, matabibu hawapatikani. Ndio pale sasa umma unakuwa ni maiti, kila mmoja amejaa uyub katika nafsi zake, hana tabibu wa kumtoa katika uyub kama zile. Kwa hivyo njia ya kwanza ni sheikh. Sisemi hawapatikani, wapo, lakini ni wachache sana. Njia ya pili ni rafiki, pia awe na sifa ya uchaji Mungu. Rafiki kama huyo ambaye kwamba anamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umjalie ni muraghibu wako, awe atakuangalia wewe, akufuatilizie, aangalie maradhi ya moyo ambayo kwamba unayo, aweze kukuweka sawa. Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akisema, rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, ama rahma za Mwenyezi Mungu ziwe kwa mtu ambaye kwamba ameniletea zawadi. Angalia neno alilotumia, ahda, ameniletea zawadi aibu zangu, yani amenijulisha aibu zangu. Ni zawadi kubwa ile. Kwa nini zawadi kubwa? Kwa sababu aniepusha mimi na maradhi ya moyo ambayo kwamba ni maradhi yaweza kumzuia mtu kuingia peponi, waliyadhu billah, ama ni maradhi ambayo kwamba yaweza kumchelewesha mtu kuingia peponi. Sasa mtu kama huyu maadamu amenijulisha maradhi kama haya, ni hadia kubwa amenipa mimi, ni zawadi kubwa. Rahimallahu mra'an Ahada ilayya uyuba nafsi. Kwa hivyo rafiki ambaye kwamba utashikamana naye, rafiki kama yule awe atakuelekeza bana, hili jambo unalolifanya ni la makosa, usawa ni ufanye hivi. Sasa tujiulize, tunao marafiki sampuli hiyo? Siku hizi marafiki ni sampuli mbili, ima ni hasidi wako akuona una uyubu za nafsi zipo na maradhi unayo, lakini akuacha vile vile, hataki ujitibu ili uje uonekane na ubaya wako unao. Ima ni hasidi, ima ni mujami, ni mtu wa mujamala, akuona makosa unayo lakini hakuambii. Kwa nini? Pengine ana maslahi yake haswa kwako wewe, anaogopa nisije nikikwambia bana wewe una kiburi, ukamkata yale maslahi yakayakosa. Imekuwa ni vigumu pia kupata rafiki ambaye kwamba atakuelekeza njia sawa. Ima ni hasidi, ima ni mtu hataki maslahi yako. Bali kuna wengine wanapopata Mwenyezi Mungu akawakirimu marafiki wazuri, wakawa wanaelekeza, wao ndio huwa wakali zaidi, wakawa sasa hujibu akiambiwa bana, na uslubu lazima uwe uslubu mzuri. Kama ukienda ukimwambia mtu kwa njia mbaya ama mbele za watu, kusudia kumfedhehi, kuja kusudia kumtibu. Kwa hivyo uslubu na uwe uslubu mzuri wa kumwambia bana, ndugu yangu, naona kuna maradhi fulani ambayo kwamba yamekusibu siku mbili hizi, rudi nyuma, wacha kiburi, kuwa na tawadhu, usifanye hivi hivi, ni katika alama za mutakabirina. Mweleze kwa njia nzuri, lakini wengine hawajui njia nzuri. Naenda moja kwa moja, wewe siku hizi una kiburi sana bwana. Sasa natija inayopatikana inakuwa sasa ni tabadu za tuhuma. Sasa kubadilishana tuhuma, yule naye hujibu, kuna naye mwenye kiburi kushinda wewe. Manake tumekuwa tunaona machongo katika macho ya wenzetu na magogo katika macho yetu hatuyaoni. Machongo madogo katika macho ya wenzetu twayaona, lakini magogo katika macho yetu hatuyaoni. Yaani aibu ndogo ndogo tutaziona kwa wenzetu, aibu kubwa kubwa kwetu sisi wenyewe hatuzioni. Sasa imekuwa mambo ni kujibizana. Mtu anaelekezwa anakuwa mkali, anajibu wewe kwanza si una hivi na lile na lile. Shukuru kuelekeza, hata uondokewe na tabia hiyo mbovu. Leo kimifano ya kidunia, lau utamuona akrab inge yuingia katika kanzu ya mwenzako, ukaruka ukapiga wewe, nge huyo nge yuingia katika kanzu yako, kitakachotokea ni nini? Utasaidiana kumuua yule nge, utafurahi kwa yeye amekujulisha nge yuingia katika kanzu yako, asije akafika huku katika mwili akakuuma, na utamshukuru sana. Umemshukuru kwa sababu gani? Nge. Nge angeleta nini? Maradhi ya mwili, pengine maumivu, ingekuuma, ungeumwa masaa mawili matatu, baadaye mambo yakaisha. Sasa leo anayekuja kukueleza maradhi ya moyo wako ambayo ni sumu kubwa kuliko nyoka. Leo mtu anayekuja kukueleza maradhi ya moyo wako ataka wewe utokwe na maradhi hayo, si alikuwa astahili kushukuriwa zaidi? Ama haya ya miili kwetu ni muhimu zaidi kuliko hayatul qulub, maisha ya moyo. Maisha ya miili kwetu ni muhimu zaidi kuliko maisha ya moyo. Huyu umemshukuru na ukasaidiana naye haswa katika kumuua yule nge. Ina maana yule anayekuja kukujuza maradhi ya moyo wako, shukrani kwake ziwe ni kubwa zaidi. Mwambie shukran ndugu yangu bana, nilikuwa sina habari mimi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu aniwezeshe niweze kujitibu na maradhi haya. Musaidiane na nyinyi kwa hisani yako ndugu yangu, nieleze, nipe njia ambazo kwamba zitanitoa katika umara, kama ulivyosaidiana kumuua nge, na musaidiane pia kuyaua yale maradhi, kuyaondoa, lakini hayapatikani haya. Mtu akiambiwa ashakuwa ni mkali na yeye wajibu, na wewe una kadhaa una kadhaa, afungua sasa kamusi nzima ya makosa ya mwenzake. Ndio Daud al-Tai, mmoja katika salafu wachaji Mungu waliotangulia, aliulizwa, lima la tukhalitu nnas, mbona wewe huchanganyiki na watu?
Mbona wajiweka mbali na watu? Daudi Tai akamwambia, kuna maana gani kuchanganyika na watu ambao kwamba hawanijulishi aibu zangu, makosa yangu mimi hawanijulishi? Lazima mimi nafanya makosa, nahitajia mtu ambaye kwamba atanieleza hili ni kosa nipate kujiweka mbali nalo. Sasa ikiwa wao hawatajulisha makosa yangu, kuna faida gani kuchanganyika na wao? Ni afadhali nikae kando na wao. Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akimfuata Sayyiduna Hudhaifa. Hudhaifa alikuwa ni mweka siri wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akimfuata akimwambia Hudhaifa, wewe ni mweka siri wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, atajidu fiya atharan min athari almunafiqina, je, kuna athari yoyote ya kinafiki waiona kwangu? Wewe tayari Mtume amekupa alama za wanafiki, wewe tayari Mtume amekupa majina ya munafikin, je, mimi nipo katika wao? Anakuja Salman Al-Farisi, alikuwa ameondoka Madina baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda anakuja anakutana na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sayyiduna Umar amwambia, kuna aibu yoyote imekufikia kuhusu mimi Salman? Kuna habari zozote mbaya ambazo kwamba zimekufikia kuhusu mimi? Niambie bana, kama nina makosa nikiweke sawa. Salman al-Farisi amwambia, naam ya Amir al-Mu'minin, nasikia siku hizi kuna wakati unaweza kukaa katika meza moja ukawa na michuzi miwili. Kwa nini michuzi miwili? Mchuzi mmoja watosha. Yaani mambo si aibu, ni halali kutanawa katika vyakula, kuwa na chakula zaidi ya kimoja, lakini hasanatul abrari sayiatul muqarrabina. Si wewe yule Umar nilikuwa nikimjua mimi ambaye kwamba alikuwa ni zahid, hayumo kabisa katika mambo ya kidunia wala mavyakula. Mchuzi mmoja ulikuwa kutosha, mbona siku hizi michuzi miwili? Ina maana naogopea usije baadaye ikawa ni michuzi mitatu. Yale tulionayo sisi siku hizi hatujibiki mpaka vitoweo viwe vinne. Kuna samaki, kuna kuku, nyama, huku kuna mchuzi wa kima, vitoweo vingi. Sayyidina Umar aambiwa michuzi imekuwa miwili katika meza yako siku hizi nasikia. Sayyidina Umar amwambia kweli, inshallah nitajirekebisha hilo. Amehesabu ni aibu. Sasa angalia michuzi na kibri na ria, gani ni kubwa zaidi? Leo uyubi ngapi nzito nzito hizi ziko katika nafsi zetu, tunapokuja kujulishwa huwa hatutaki kusikia. Kwa hivyo angalia rafiki ambaye kwamba atakuelekeza njia sawa na kukujulisha unapokuwa umeteguka na kukosea, ama unapokuwa upo katika njia ya makosa. Njia ya tatu, baada ya kutaja shekhe na rafiki, njia ya tatu ni maadui. Pengine mtu atashangaa, vipi maadui watajulisha mimi? Hakuna awezaye kukujulisha aibu zako kama maadui. Kwa nini? Kwa sababu wa ainu ridha an kulli aibin kalila kama anna aina sukhti tubdi almasawiya, jicho la kuchukia siku zote ndio lenye kuona ila, hakuna anayeona makosa yako na ila zako kama anayekuchukia. Adui wako siku zote wewe kwake ni kama kanzu nyeupe, kitu kidogo tu, doa dogo tu laonekana kwa uwazi zaidi. Sasa na maadui zako wafuatilie, uangalie wakusema kuhusu nini. Ingawa wakati mwingine huwa wanazidisha mambo ambayo kwamba hayako kwako, lakini lazima utapata mengine na si machache ambayo kwamba yapo kwako, kwa sababu mara nyingi watafuta kitu kipo kwako ndio waweze kukuchafua. Sasa wasikize wasema nini kuhusu wewe ndio uweze kujitibu, uweze kujitibu yale ambayo kwamba wanayataja. Hii ni njia ya tatu. Njia ya nne ni kuingiliana na watu, ukawasikia maradhi ambayo kwamba wanayazungumzia, kwa sababu almu'minu mir'at almu'min. Ukiingiliana na watu mathalan, ukawasikia wamzungumzie fulani ana kibri, fulani apenda kujiona, fulani ana ria. Ukisikia zile maradhi ama ukisikia yale maradhi yanazungumzwa kati yao wale, utarudi nyuma na wewe ujiangalie, je, na mimi nayo maradhi haya katika moyo wangu ama sina? Ikiwa nayo, Nipate kujitibu na mapema. Kwa hivyo mukhalatat annas, kuingiliana na watu yasaidia katika kujua maradhi ambayo kwamba ulionayo. Tumejua alama ya kujulisha wakati gani moyo unakuwa ni mgonjwa na wakati gani unakuwa una siha, nao ni mahabbatullah. Tumejua namna gani tutauregesha moyo kutoa katika maradhi kurudisha katika siha, tumesema ni kwa istiqama, na tumeeleza ni njia gani ambazo kwamba tutazitumia kutaka kujua ama kuweza kujua kuwa nyoyo zetu zina maradhi ama hazina, ama ni maradhi gani ambayo kwamba tunayo katika nyoyo zetu. Akhlaaq tumesema ndio lubu ya dini, ndio nguzo ya dini na ndio miqyas, mizani ya kumpima mtu kumjua ana dini ama hana dini. Na akhlaqi ndio imani, akhlaqi ndio imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea nafsi yake. Akhlaqi hiyo imefungamanishwa na imani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yule ambaye kwamba amwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho afanyeje? Amkirimu mgeni wake. Ikramu dhaif ni katika akhlaq, imeambatanishwa na imani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ambaye anaamini Mwenyezi Mungu, amwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, aseme mema ama anyamaze, akae kimya. Sio kila jambo ambalo kwamba walipata wataka kulitamka, la, kuna mengine lazima uyafanyie hisabu. Sasa mtu anakwenda anatukana, anakosa akhlaqi, anaingia katika suul khuluq. Ina maana imani kule iliyoambatanishwa na akhlaqi inateremka. Kwa hivyo akhlaq ndio imani, na unapoingia katika mlango wa imani usione ni mlango msahali. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenyezi Mungu atuambie watu wadhani watawatu watakapokuwa wanasema sisi tumeamini, wasipewe mtihani wowote. Hakuna hilo. Unapokuwa upo katika imani, katika njia ya imani, ujue kuna mitihani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kwa sababu ya kukupima imani yako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowapenda watu, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, huwaonda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowapenda. Kwa hivyo jua, madamu akhlaq ni imani, kuna misukosuko na mabonde na milima lazima utayapitia. Kwa hivyo haitoshi kusema kuwa mimi siku hizi nina akhlaki, nimerudi nyuma, zamani nilikuwa ni bakhili, lakini hutoatoa siku hizi. Haitoshi, lazima uwe utapitia na ile misukosuko. Misukosuko kama ile ikikupata, uwe utakuwa na sabr. Kwa hivyo kwatakikana as-sabru ala al-balai wal-jafa, lazima uwe na subra kutokamana na balaa ambazo kwamba zitakupata na misiba itakayokupata, wal jafa, na kuna na jafa. Jafa ni ukavu wa moyo. Kuna watu wengine hukufanyia kusudi haswa, mtu akaja akakutukana mbele za watu, ataka na wewe utukane, akuchafua mbele za wale watu, ni jafaa hiyo. Sio kwa amefanya ni ujinga ama kwa wewe umemfanyia kitu, la, ni jafaa kutoka kwake. Na tumeona mifano mingi kutoka kwa salafu walikuwa wakifanyiwa, lakini namna gani walialij, namna gani walipambana na miamala ya watu kama hawa, walipambana na kwa subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja yule Arabi, anamshika matai kwa nguvu, anamwambia ya Muhammad, a'tini min mali llahi alladhi a'tak, ewe Muhammad, nipe mimi katika yale mali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekupa. Nani huyu? Arabi. Na hakuna watu wenye jafaa, hakuna watu wenye jafaa, mioyo migumu kama Aarabu, hawa mabedui.
Anamshika kwa nguvu. Inakuja katika riwaya ya Sayyiduna Anas ibn Malik asema mpaka kumefanya alama katika shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa amemshika kwa nguvu. Yote kwa nini? Kwa sababu ataka kupewa mali. Njoo pole pole, angalia dunia ilivyokuwa imetushughulisha. Njoo pole pole, omba utapewa. Hakuna mkarimu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana ajwada min ar-rih al-mursala. Masahaba tuambia alikuwa ni jawad alikuwa ana juhudi ya daraja ya juu, kutoa daraja ya juu ashinda hata upepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa kwa namna zote. Anakuja huyu bwana, angalia tasarruf aliyotumia ni tasarruf ya jafaa, ni tasarruf ya kijinga, ya makosa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimgeukia na yeye akamshika matai, ama akampiga kofi, ama akamfanya lolote, ama hata akamtolea maneno. La, kwa nini? Kwa sababu wajua husnul khuluq haipatikani kwa usahali, lazima kupatikane hilmu, upole. Masahaba wanakuwa wakali, awaambia la, mwacheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuita, amwambia njoo, anampa yule bwana mpaka haamini macho yake vile alivyopewa, yote nilofanyia na yonipa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tumeona mifano kama hiyo pia kwa salaf, ili asije mtu akasema lakini huyu ni mtume, sisi hatuwezi kuwa kama yeye. Na kuna salaf pia walipitia mitihani kama hiyo. Uwais Al-Qarani ambaye kwamba ni sayyidu tabi'ina, bwana wa tabi'ina. Uwais Al-Qarani alikuwa akipita baadhi ya sehemu akipigwa mawe na watoto, kwa sababu alikuwa ni mtu basit, mtu ambaye kwamba hapendi mataabi za kidunia hizi. Nguo zake ni nguo za kawaida, hapendi kujidhihirisha kabisa. Saidina Umar na Saidina Ali walipoonana naye hiyo mara moja hawakumwona tena, alipotea kabisa. Sitaki mimi kujulikana. Sasa kwa kuwa shakli yake ni shakli ya mtu ambaye kwamba ni dhaifu, ni mtu ambaye kwamba hana nguo nzuri, watoto wakimwona humpiga mawe. Zile zile tabia zilizoko katika jamii zetu mpaka leo, akipita kama ni mtu mwandazimu, Mungu amempa mtihani katika akili yake, mara ashapigwa mawe. Kwa nini umpige mawe? Sasa Uwais al-Qarani anapigwa mawe na watoto, anawaambia ya ikhwata, enyi ndugu zangu, in kana wala bud, ikiwa hakuna budi mna lazima munipige na hayo mawe, farmuni bisighari, basi nipigeni kwa vijiwe vidogo vidogo. Hakuwa mkali, ninyi watoto wa mbwa, nyinyi wana haramu, yale yanayopatikana katika jamii zetu. Sasa angalia tofauti kati yetu sisi na wao. Leo mtoto akawa amerusha jiwe kwa bahati mbaya tu nikapita karibu na wewe, matusi yote utamtupia yeye. Utamtupia yeye. Lakini mwangalie Uwais al-Qarani, kumbe ikiwa hakuna budi mna lazima mnipige, basi mawe madogo madogo. Kwa ajili ya nini? Gharad alionao ni ya kidunia ama ni ya kidini? Awambia hatta la tudmu saqi fatamnauni min as-salah. Angalia mtizamo wake kwa msije mkaniumiza mimi muundi wangu ukamwaga damu, baadaye nikashindwa kuswali. Gharadhi yake iko katika swala, tofauti kabisa na sisi. Leo mtu lao kibahati mbaya utamkanyaga ukamuumiza, basi atakwambia bana, watakunivunja mguu, ndio siswali. Hasemi kuswali, watakunivunja mguu ndio sicheze tena mpira. Kucheza mpira ilikuwa ni muhimu kiasi gani? Watakunivunja mguu ndio nisiweze tena kutembea kwenda kazini. Hivi kazi ni muhimu kuliko ibada? Wataka kunivunja mguu ndio nisiweze tena kwenda kufanya riadha zangu za mbio. Angalia gharadhi zao na sisi gharadhi zetu, ndio ujue tuko tofauti kabisa kati ya mbingu na ardhi. Walimfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada ikawa imekita katika nyoyo zao. Anawaambia nipigeni na mawe madogo madogo, msije mkaniumiza mkanimwaga damu, baadaye mimi nikashindwa kuswali. Sasa angalia hilma aliyokuwa nayo, sabr, ndio akafika katika akhlaq za kisawasawa. Al-Ahnaf ibn Qais, moja pia katika wanazuoni wakubwa wa salaf, safari moja anatembea, kuna bwana mmoja katika maadui zake akawa anamfuata nyuma, amtukana matusi yote unayoyajua wewe, makubwa makubwa, wewe ni hivi, wewe ni vile, amfuata amfuata. Yuko nje ya mtaa, akwenda kukidhi haja zake fulani, warudi zake nyumbani. Yule bwana akawa amemwandama muda si mdogo, yuamtukana yuamtukana. Kusudio nini? Ataka Ahnaf ibn Qais arudi Arudishe matusi, amtoe katika sifa yake ya hilmu, sifa yake ya upole. Lakini Al-Ahnaf ibn Qais hata hakushughulika naye, amemwacha akatukana mpaka akachoka. Walipokaribia katika mtaa wao, mtaa wa Al-Ahnaf ibn Qais, akamgeukia yule bwana akamwambia, ya hadha, na huku na tabasamu, ewe ndugu yangu, ushamaliza? Ikiwa bado kuna mengine hujayatoa, basi mimi niko tayari kusimama hapa mpaka uyamalize ndo niingie mtaani. Maanake naogopa nisijenge mtaani watu wakakudhuru kwa sababu ya maneno yako. Yamalize hapa hapa. Subhanallah, yamalize hapa hapa. Kama ni sisi tungesema twamvuta kusudia ingie mtaani, alafu tuambie jamaa huyu bwana yutukana, haya mteremsheni kichapo, nyosema mpigeni, amwambie maliza. Kwa nini? Kwa sababu wataka kujua kama kweli wana uyubu huko nje zajulikana, ili wapate kujitibu. Tamka tamka utakayo, astahimili astahimili, wala hakujibu. Baada ya yote hayo, na yomwogopea yule bwana, so amwambia naogopa tusije tukaingia mtaani, baadhi ya jamaa wakakudhuru. Kwa hivyo kama una mengine yamalize hapa hapa. Malik ibn Dinar hivyo hivyo, safari moja mwanamke njiani anamuona, anamwambia ya murai, ewe mwenye kupenda kujionesha, ewe mwenye kupenda kujionesha. Malik ibn Dinar, Malik ibn Dinar wali mkubwa. Malik ibn Dinar apigwa mifano mikubwa mikubwa katika tawadhu. Leo waje kumwambia ana riya, murai mwenye kujionesha. Taib, alirudi alimradi yule Malik ibn Dinar? La, amwambia ya hadhihi laqad wajadti ismi alladhi adallahu ahlu al-Basra. Amwambia wewe dadangu, umelijua jina ambalo kwamba watu wa Basra wote hawajalijua, umelijua jina langu. Amelikubalia sawa, kweli mimi murai, mimi ni mwenye kujionyesha. Mashallah, wewe kuna jina umelijua, watu wa mji wote huwa hawajalijua, siku zote hawajui kama mimi ni murai. Mashallah, wewe umelijua. Kwa nini? Ataka kumkatiza ende zake, mambo yaishe. Kwa hivyo al-akhlaq lazima tujue, tutakapokuwa tunataka kuja kurudi katika akhlaqi, tutapatwa na nini? Na misukosuko kama haya, kutaka kupimwa imani yetu, kwa sababu tumesema akhlaq ni imani, kutaka kuangaliwa ni vipi tutapambana na mambo kama haya. Kwa hivyo mtu ajipambe na hilmu, mtu awe na subra. Atakayekutukana ahlan wa sahlan, shukran. Atakayekutupia maneno mwache akutupia mpaka mwisho. Huenda pale ukapata maradhi yako ikawa ni sababu na wewe kutafuta dawa ya yale maradhi. Kwa hivyo mtu asijione kidogo amerudi kidogo amejiweka katika akhlaqi, alikuwa ni bakhili akawa sasa yuatoa, alikuwa ni mtu wa maghadhabu akajirudisha chini kidogo, akasiriki hivi hivi na nini, akaona shafika. La, kwatakikana mujahada wa kisawasawa, kwa sababu tumesema adui mkubwa wetu ni nani? Ni an-nafsi. Nafsi, na nafsi haiwachwi hivi hivi, lazima ipigane kisawasawa. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Waliman kad aflaha man zakkaha, amefaulu ambaye kwamba ameitakasa nafsi. Wa kad khaba, na amefeli, amekhasirika yule ambaye kwamba atakuwa hakuitakasa nafsi yake ama ameichafua nafsi yake kwa hizi uyub an-nafsi ama kwa hizi amrad al-qulub. Ikhwata al-imani wal-islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia akrabukum minni manzila yawm al-qiyama aktharukum alayya salah, na katika hadithi nyingine ahasinukum akhlaqan, yule ambaye kwamba atakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama, daraja yake itakuwa karibu na mimi ni yule ambaye kwamba ana akhlaqi nzuri. Wewe kama mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba watarajia kuwa na yeye katika al-Firdaus al-A'la, jua kuwa na kipenzi chako ni kupitia akhlaqi. Kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupitia al-akhlaqi. Ikiwa hakuna akhlaqi, Hakuna kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama tutatamka na maneno, lakini vitendo vyetu vikawa ni tofauti na maneno yetu, ukawa hakuna akhlaki katika vitendo, na huku tunasema tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mahaba. Urongo, tusidanganyane. Hakuna akhlaki, hakuna mahaba ya Mtume wala mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahaba ya Mwenyezi Mungu na Mtume yako ndani ya moyo, akhlaki zitapatikana kwa sababu yeye tumesema ni kiigizo chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mna kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kwa khuluqi yoyote uitakayo. Na tutaona zaidi huko mbele tukija tukizungumzia khuluq moja baada ya moja, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amebobea katika hizo akhlaqi. Katika tawadhu, yeye ndo sayyidul mutawadhi'in, hakuna ampataye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tawadhu, pamoja na utume aliokuwa nao, pamoja na heshima aliyokuwa nao kipewa na masahaba zake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sayyidul mutawadhi'in. Katika kutoa hakuna ampataye Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutoa kwa kila namna, wengine akampa, mara huletewa nguo mpya anakuja mtu anamuomba, anamvulia, anampa, mara hununua kitu akampa yule mwenye kukiuza na thamani yake, ajua huyu ahitajia, nikimpa moja kwa moja atakataa, wacha nikinunue alafu nimpe yeye kama hadia, atamuuzia mwingine na ile pesa atakuwa ameipata. Ana sampuli mbalimbali za kutoa. Kila sifa unayokuja, kila khuluq, tabia katika tabia nzuri, utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio juu kabisa. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wenye tabia nzuri. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha tahhirna biha jisman wa qalban wa ruha hassin akhlaqana واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Insha Allah darsa yetu itaendelea Jumamosi ijayo, tukianza na akhlaq ambazo kwamba ama tabia ambazo kwamba ni mbovu katika uyub kubwa kabisa za nafsi, na tabia mbovu kabisa kushinda zote ni tabia ya kibri. Kibri ni nini? Namna gani mtu atajua na kibri? Mwenye kibri Mtume amemweleza vipi? Nini mwisho wake? Namna gani mtu atajizuia asiwe na kibri, na ikiwa anacho namna gani atatoka katika kibri? Inshallah itakuwa ni maudhui yetu katika darsa inayofuatia Jumamosi ijayo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.